العيد المبارك عيد المبارك، العيد المبارك عيد المبارك، العيد المبارك عيد المبارك، العيد المبارك عيد المبارك يا عيد.
العيد المبارك عيد المبارك، العيد المبارك عيد المبارك، العيد المبارك عيد المبارك، العيد المبارك عيد المبارك يا عيد.
Leo tunafurahia Eid al-Mubaraka, Waislamu jamia Eid al-Mubaraka, Mola kutujalia Eid al-Mubaraka, kutekeleza amalia Eid al-Mubaraka, zilowekwa kisheria Eid al-Mubaraka, sote tunajivunia Eid al-Mubaraka ya Eid.
العيد المبارك عيد المبارك،
Sote kutubia.
وأنت بخير يا عيد المبارك، كل عام وأنت بخير يا عيد المبارك.
Tule vilivyo vizuri aloturuzuku kahari, kwa furaha iso mithili tukiwa na zetu famili.
وأنت بخير يا عيد المبارك، كل عام وأنت بخير يا عيد المبارك.
Ni vyema kutembeleana
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anajulikana kama Ramadhani Muhammad. Tutafanya dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ya Rabbi, twaja mbele zako tukiwa kama waja wako. Sisi ni wanadamu, tuna mapungufu mengi, ila ya Rabbi twaja mbele zako kwa kuwa wewe ndiye mwenye kupana msamaha. Tuomba msamaha wako, tuomba baraka yako, tuomba fadhila zako, tuomba huruma yako katika siku hii adhimu ya Eid ul-Adha. Kila mwanadamu awe Muislamu asiwe Muislamu, ya Rabbi mfungulie mambo yake, mfanyie wepesi. Wagonjwa wetu ambao wako hospitalini wapatie shifa, wale ambao wanahangaika katika maisha hii wafanyie wepesi ya Rabbi. Hakika wewe ndio Mola wetu unayepaswa kuabudiwa na kusujudiwa. Amin.
Bila shaka, karibu sana katika Dunda Dunda Show special leo hii, ikiwa ni siku ya Eid al-Adha, ni siku ambayo ndugu zetu Waislamu wanasherehekea, siku ambayo Ibrahim mwenyewe alikuwa amtoe kafara mwanawe wa pekee, lakini Mola akaweza kumjalia imani, na ni siku ambayo kwa hakika wengi ndugu Waislamu huwa wanajivunia na wanasherehekea kwa maombi, kwa kwenda misikitini, kwa kuchinja wanyama, kondoo, ng'ombe, mbuzi na vyakula kadha wa kadha, wanaweza kushare na wale ambao wasiojiweza. Na leo ndo manake tupo hapa katika show Dunda Dunda pamoja na Rama, anajulikana kama Rama, tuko naye Ayub Bongo, Paul Opondo, hali kadhalika Dominic Ochieng, makusudi kuweza kusema mawili machache na kusherehekea. Tunawatarajia wageni pia kutoka katika embassy ya Qatar ambao watakuwa wanakuja hapa pia kuweza kushare love, kushare mapenzi, na inaaminika na kusadikika kwamba kama unajiweza siku kama ya leo ama sherehe kama hizi za leo, na wewe ni Muislamu, kama unajiweza kwa maisha yako, kabla huja tangulia mbele za haki, lazima uende ufike kule Maka. Inaitwa sherehe ya kuhiji ama haji. Karibuni tena sana katika Dunda Dunda Show. Niko naye HSC mwenyewe hapa, Kaka Jos. Karibu sana Kaka Jos.
Asante sana.
Piga upendeza, pamba nzuri tena sana.
Imedondoka juzi kutoka Dubai.
Ala.
Hata ukishika hivi utelezi ule utasikia tu. Alafu harufu harufu niliamua kwamba siifui kabisa ili iwe na ile harufu harufu kutoka kule Dubai.
Harufu harufu yake Dubai.
Sasa cha muhimu ni kwamba kusema kweli, wenzetu Waislamu kwa ule wema, leo kusema kweli namkumbuka sana Badi Muksini. Badi Muksini ingekuwa hapa nafikiria hivi sasa tayari kungekuwa na bonge la gari pale ambalo limejaa nyama pomoni hivi, kila mtu kilo mbili mbili, kilo tatu tatu. Kwa hivyo ule wema, jamani, ndugu zetu Waislamu, endeleeni vivyo hivyo, manake huo ndio utu. Huo ndio utu na huo ndio ujamaa. Lazima binadamu tupendane, hakuna ukabila, hakuna dini, hakuna sijui nini. Sisi sote ni binadamu mbele ya Mwenyezi Mungu na tunajua mwisho wetu utakuwa vipi.
Bila shaka na naye Jarid. Jarid, mambo vipi?
Aisee, nashukuru. Asalamu alaikum.
Wapi kanzu yako leo jamii?
Samahani mjomba, unajua kwa kusema ukweli leo hii kila mtu ni Muislamu. Mimi nakwambia ukweli babangu. Leo hii kila mtu ni Muislamu. Kwa bahati mbaya nilikuwa baba nachovya mchuzi pale kantini. Baba ikamwagika kwa kanzu, imeniuma. Imeniuma. Mkubwa wangu wa Vinya ameniuliza, nakuuliza wewe Muislamu? Mimi nikamwambia leo ndo wajua. Kila mtu Rama leo hii ni Muislamu. Baba, hatukuli pekee, tunakula na watu. Wa kila mtu ni Muislamu.
Kwa hivyo unamaanisha kuna pishi ambalo Litawasili hapa, manake naona kuna vigoda viwili
Sasa mchuzi
Samani baba, siri siri jamani, usije ukamwambia mgeni mapema mapema.
vimewekwa pale. Kwa hivyo siri sirini, yani siri ndani ya siri.
Utakujaribu. Siri sirini.
Alhamdulillah.
Siri sirini.
Sasa wewe umeangusha kikosi jamani.
Safi.
Samani ni mchuzi imedondoka kidogo, samani.
Sijui nitakufanyia nini lakini basi nipatie press ups kama ngapi?
Na najua ile kanzu ni nyeupe.
10.
10.
10 mbona kidogo sana. Huyu huoni kile kifua.
10 mbona kidogo? Haya, nipe.
10 kidogo sana kwa 10 kama mchezo.
Haya.
Leo ni Idi
Huyu nampiga 15.
Samahani, twende.
haramu, leo ni Idi.
1
Hiyo ni haramu, ukumbuke.
2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 1 2.
Ai. Aise tosha, hatuna ambulance hapa.
I say tosha, sawa.
Hatuna ambulance bwana.
Unataka kumaliza show bana.
Naona mwili unaanza kutetemeka hivi na hatujaagiza ambulance hapa nje.
Bila shaka. Ayub, jitambulishe, tuambie wasikilizaji, watazamaji hapa mambo yako, unaitwa nani, unatokea wapi, siku hii umefika KBC Dunda Dunda.
Sawa, mimi naitwa Ayub Onyango wa Bongo. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Naishi pale Naivas. Sasa nimekuja leo kusaidia wenzetu Waislamu watupe ile kiko tule, na hata mimi majina peke yake inakaribia hiyo.
Asante.
Safi, nimeshukuru.
Hapo sawa. Paul.
Yes, naitwa Paul Opondo. Leo kwa leo naweza sema naitwa Abdi.
Abdi.
Ili nisaidie wenzetu Waislamu kusherehekea sikukuu ya leo.
Karibu sana Paul Opondo aka Abdi.
Asante sana.
Alafu nina Dominic pia.
Yes, Domi, hashtag Dominic Ochieng. Kama kawa natoka pale Bangu Githembe. Leo hii tumefika hapa tuwasaidie Waislamu wenzetu kusherehekea siku yao na tupige show ya Dunda Dunda mpaka mwisho.
Bila shaka. Alafu na Rama mwenyewe, Rama karibu sana na shukrani sana kwa maombi.
Shukran. Mimi kwanza kwa mara nyingine tena kwa majina najulikana kama Ramadhan Mohamed, ila kwa wafuasi wengi wa soka wanajua kama Rama Pass Milioni.
Rama pass milioni.
Yani ya kigoa jana kipiga pasi zinakaribia milioni ama
Rama pass milioni, yani anakupatia pasi inafika.
Yani timu inayoshabikia mimi yapiga mipasi mingi sana. Yani ampa mpinzani tatizo kubwa sana.
Sasa kule ughaibuni unasherehekea.
Saa zingine napata tabu kuzihesabu mimi.
Kule ughaibuni unasherehekea timu gani?
I say. Kule ughaibuni? Mimi mwana Manchester, lakini pia Barcelona iko ndani ya moyo wangu.
Manchester United.
Lakini pia Barcelona iko ndani ya moyo wangu.
Alafu hapa nyumbani
FC Leopards.
FC Leopards na Rama
Tanzania Simba Sports Club.
Wekundu wa Msimbazi.
Kabisa.
Lakini ujue Yanga ndio timu ya serikali bwana.
Aya, kasema nani?
Pasi milioni, pasi milioni sio?
Naam.
Pasi milioni, Rama pasi milioni. Rafiki yangu, tuanze hapo hapo kwa FC Leopards. Waliwakazia hivi majuzi katika mashemeji derby, waliwakazia Gor Mahia kuweza kusogea na kufikia kutetea taji yao. Mechi hiyo sijui utasema nini baada ya sare ya 1-1?
Mechi kwanza ilikuwa mechi nzuri. Na tuko, yani katika mechi hii kabla tunaingia mechi hii tulikuwa shakula kiapo sisi ya kwamba mtani achukui kombe na mimi. Yani ni kiapo ambapo kwamba kilikuwa tayari kishakolea ndani ya moyo wetu na wachezaji wetu walikuwa washajua kwamba wanapokwenda kupigania, yani ilikuwa ni finali kwetu kivingine. Na alhamdulillah ilitimia. Sasa japo Waswahili wanasema mcheza nyumbani hutunzwa, bali ilibaki ilikuwa mcheza nyumbani ndio alibaki na kilio. Naam.
Mcheza nyumbani yule anabaki na kilio
Kikubwa sana.
Mtu wangu Paul, kunradhi, Ayub.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa
Mi timu yangu inakuwa Kariobangi Sharks, nje ni Liverpool.
nje ni Liverpool. Yaani mmekaa wana Liverpool wawili hapa.
Yeah.
Unajua wanapolisi baada ya kindada wa polisi kuweza kutoa ubingwa wa ligi kwa akina dada.
Yeah.
Polisi wanahitaji alama moja peke yake na FC Leopards waliweza kuwazuia Gor Mahia kusongea mbele na kuweza kurudisha imani yao ya kuweza kutetea taji yao msimu huu.
Ukweli ni kwamba vile hata kocha wa polisi amesema hii imeenda. Hii sioni namna yote Gor Mahia watajaribu kuchukua hiyo ligi juu ni point moja tu na wanacheza na Shabana. Hiyo game hata Shabana wako namna gani watagongwa.
Juu sahii morali iko juu. Morali iko juu kidogo kwa wanapolisi. Alafu Gor waliteleza wakati walikuwa na ule kocha alikuwa anajichocha sana wakati waliteleza tu na ile timu nyingine ilibaki tu hivyo. Kwa sasa hii mimi napatia kongole FC ni Kenya Police in advance.
Bila shaka.
Yeah.
Bila shaka na mtu wangu Paul.
Yes.
Utasemaje kuhusiana na msimu huu? Unajua wengi walikuwa wanatarajia labda ni FC Leopards, Gor Mahia ama Tusker, lakini raundi hii tunaona mapinduzi katika ligi ya humu nchini na huenda labda Polisi wakaibuka washindi.
Polisi wataibuka washindi. Polisi wataibuka washindi, lakini naweza sema Gor walislip tu kidogo, but maybe ilikuwa morali ya wachezaji ndio ilikuwa chini. But kwa sasa naweza sema acha tuseme Polisi wameshabeba hii.
Utakubaliana na Paul, wacha tuseme Polisi wameshabeba hii, mtu wangu Dominic.
Si ati wache tuseme hii Polisi wamechukua. Na mimi kama shabiki ya mpira wa kabumbu, mpira hufai kutoa uamuzi na feelings ama nini.
Ndio.
Mpira ni kitu unakaa chini unaangalia ile vile maplayer wanacheza, ile morali wako nayo. Na mimi niliona vile Polisi walikuwa na morali, nikaona hii kitu wanabeba. Na tunapenda hiyo morali juu hata timu yangu ile na support, hiyo morali wako nayo hata sisi tuko nayo huko.
Hiyo timu yako una support ni timu gani?
Bado unauliza, hujaniona bado?
Jezi inabonga eh?
Hii inajitambulika.
Vijana wa Muluya. Vijana wa coach Muluya.
Hiyo ni Jeremiah Kayo, hiyo si ya Mluya. Hii ni legend shisha.
Sasa
Oh, hii ni Kariobangi Legends.
Hii ni legend.
Okay.
Sasa wacha tupatie tu Police moral, wabebe kikombe. Next time pia timu ingine pia ijikakamue ifanye hivyo hivyo.
Bila shaka wacha tuangalie basi jinsi mambo yalivyo mpaka sasa. Jedwali la KPL linakaa namna gani baada ya Polisi kuweza kusukumana sana katika ligi ya soka humu nchini. Jedwali letu litakuwa linakaa namna hii. Haya, kabla producer basi ajipange, ndio huyo ashajipanga hapo. Polisi ndio wanaongoza na alama 61. Mechi ni 32 tayari wameshapiga teams zote 1 mpaka 5. Polisi, Gor Mahia, Tusker, Kakamega Homeboyz na Shabana wote wanasalia na mechi moja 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 kila moja, lakini tayari Polisi FC wana alama 61, alama ngapi? 7, alama 6
Sita.
Sita mbele ya Gor.
mbele ya Gor Mahia. Alafu Tusker ni watatu hapo kwa alama 50 pia na 5 sawia na Gor Mahia. Kakamega Homeboyz na Shabana wanafunga 5 bora. Shabana rafiki yangu amejikaza sana msimu huu. Unakumbuka msimu uliopita walikuwa katika hatari ya kushushwa daraja. Leo wanamaliza katika nafasi ya 5 wasipokaa vizuri.
Tano. Kwa kusema kweli, wajua Shabana wameingia katika ile kikundi cha wachezaji ambao wako na mashabiki wengi, Gor FC, Shabana sasa pia vile vile. Kisha baadaye ilichowasaidia sana pia ni kupata udhamini, na udhamini ni jambo la busara sana kwa kama timu ikipata, basi bila shaka pia wanacheza, wanajituma. Na mashabiki wa Shabana pia vile vile hawawachwi nyuma, kwa sababu wanasukuma wachezaji ya kwamba ninyi pia vile vile lazima mfanye jinsi inavyotakikana, kwa sababu sisi tunatoka mbali, sisi tunajipa yetu yote kuhakikisha tumewashabikia. Kwa hiyo hawataki mchezo na ni wakali. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hiyo vile vile imesaidia sana kuonyesha kwamba timu ya Shabana inafanya vizuri katika ligi kuu humu nchini.
Alafu sisi nafikiria at I kwamba mbali na ule udhamini ambapo mjomba anazungumzia ni kwamba katika kipindi hiki cha Dunda Dunda kuna wakati ambapo tumekuwa tukizungumza na tukiwakashifu na kuwashutumu Wale viongozi ambao wanatoka sehemu za Kisii. Manake kutoka kile Kisii kuna wale ambao tunaita ni ma heavyweights, unaona? Wale viongozi wana pesa. Sasa ilikuwa tunajiuliza kwamba itakuwaje Kisii ambao ni tauni kubwa, ambao wana uwanja mzuri, unaona?
Ndio.
Enzi zile za kina Motego wa Shabana, Shabana ilikuwa inafanya vizuri sana, na Shabana ilikuwa ukifika katika uwanja wa Gusii, hata wewe uwe ni FC, uwe ni Gor Mahia, uwe ni KCC, ilikuwa pale ni kama kichinjio kwamba ukifika Gusii wewe usitarajie alama zile mbili.
Motego Henry.
Sasa nafikiria labda yale mazungumzo ambayo tulikuwa tukizungumza sana kuhusiana na wale viongozi, kwa kiasi fulani nafikiria labda viongozi wamejitolea na kujaribu kuisaidia hii timu, na nafikiria kwamba msimu ujao wakifanya usajili mzuri, wakiongeza ile safu ya ushambulizi na safu ya ulinzi, nafikiria Shabana itakuwa miongoni mwa timu tatu bora humu nchini na wanastahili kuwa pale.
Ya ulinzi. Na kwa kusema kweli jinsi ulivyosema pia, lakini kwa upande wa udhamini kutoka kwa watu binafsi, mimi husema kwamba Waswahili wanasema kwamba kutoa si utajiri ni moyo. Kwa hiyo watu wengi hata Gor FC wako na watu ambao wanajiweza tu, lakini huoni kama wanajihusisha na mambo ya mpira.
Ndio.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba ile kujitoa huwa ni mtu lazima awe na wito ya kwamba mimi nataka wa vijana wacheze mpira, nataka wa vijana waonekane kwamba wanafika mbali. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ni wito ya kwamba nenda usaidie vijana katika hali ya mpira, na hiyo ndio inatakikana. Hauwezi ukalazimisha mtu ya kwamba wewe kuna pesa, wewe una mali, wewe ni mtu unahesabiwa kati ya maboga saba. Kwa hiyo mbona hausaidii? Ni wito. Wachana na hata mambo ya timu ya Shabana, Gor na nini. Hata hapa nchini tuko na watu wengi ambao wakiamua ya kwamba sasa hivi tunataka tusaidie timu yetu ya taifa iendelee, ama timu ya wasichana iendelee, isifike mbali, kwa sababu wako na pesa. Lakini hauoni wakijihusisha sana katika masuala kama hayo, kwa sababu hawana hiyo wito ya kuonyesha kwamba sisi tunataka tuwacheze, nisaidie.
Ni wito ama uchoyo?
Ni wito mjomba. Kila kitu ni wito.
Mbona hutaki kutumia maneno yale ambayo yako kwenye kamusi ya Kiswahili?
Ni wito, hawana hiyo wito, hawaoni sababu ya kwamba kusaidia. Pengine mimi ni mwanasiasa nitaenda kusaidia, nataka umati tu, nataka watu waone, na baada ya hapo utamuona tena amerudi tena na anasema kwamba
Lakini kesho kesho kutwa akiwa ni mwanasiasa, hizi timu kubwa Shabana FC, Gor wakicheza utamuona pale uwanjani
utamuona hapo hapo hapo.
Bila shaka.
Unaona? Sasa hapo hasaidii.
anatafuta kura.
Wacha nimuhusishe mtazamaji kuhusiana na swali letu la siku leo hii. Basi katika siku hii ya Eid ul-Adha, swali la siku ni Harambee Stars wanacheza na timu ipi kwenye mchuano wa kirafiki? Harambee Stars watacheza na timu ipi hiyo kesho kwenye mchuano wa kirafiki? Tuma jibu lako kwenye mtandao wa kijamii Facebook at KBC Channel 1 TV. Ukianza na jina lako, unatizama ukiwa wapi, alafu jibu lako liwe hapo, na huenda ukaibukia mshindi mmoja kati ya washindi ambao tutakuwa tunawataja mwisho wa show. Lakini hata hivyo, kama ndo unajumuika na sisi leo hii, Dunda Dunda inaadhimisha pamoja na ndugu Waislamu siku ya Eid ul-Adha, na tuko ndani ya show, na kama ilivyo kawaida siku hii ina maana nyingi sana. Ina maana kuwa ni siku ambayo Ibrahim alikuwa anajaribu kupimwa na Mungu na imani yake, akaonyesha imani yake kwamba yeye ana imani tumbi nzima kwa Mola wake. Alikuwa mtoe mwanawe kafara, lakini Mungu akaweza kumpatia cha kutoa kafara. Na ndiposa Waislamu wakiadhimisha siku hii, ni siku ya maombi, wanakwenda msikitini, wanachinja ng'ombe, kondoo, mbuzi na kadhalika, na wanaweza kushare na wale ambao hawajiwezi. Na ndiposa leo hii for the first time akiongozwa na Miss Director B Wavinya Mary anatuletea hapa hey, matamtam. Karibu sana.
Bonge la pishi.
Wapi makofi yake hapa bwana?
Baba.
Karibuni sana. Karibu, tufungulie basi, tufungulie tu, usiende mbali Solo.
Mjomba.
Unataka kwenda wapi Solo?
Mjomba unasema kunawa si lazima.
Alafu natoa mwaliko pia kwa crew members waje angalau pia, waje angalau hapa kina Brian,
Ayo tunanawa ya nini? Tulinawa tumboni.
Do.
akina Black Forest, HSC njoo hapa basi.
Au sio?
Karibu sana, karibu sana Ibra, Dominic.
Shapiga bismillah. Ibrahim akishatuombea.
Akishapiga bismillah pale basi.
Asante sana. Paul na Ayub. Hebu tubite kwanza hapa kwanza. Maanake leo ni siku ya kubite.
Tuanze.
Umesema tulishaomba.
Tuone bwana.
Si au shehe aliomba.
Tulishaomba shehe.
Tunaanza kwa bismillah.
Shapiga bismillah hapo, unajua ni siku ambayo
Piga tu bismillah.
Bwana, au sio?
Lakini sasa mimi hupiga matonge.
tuna sherehe.
Sasa hapo vijiko ni ya nini bwana?
Siazo ya mkono
Wewe upiga
Hii vijiko
sasa.
matonge eh?
mimi piga matonge.
I say
Wapi crew?
Nilie ringa.
Waswahili wanakuambia kachumbari haipashwi.
Live.
Haipashi moto.
Ipaswi hivyo.
Inaliwa hivyo hivyo.
Na Okinyi, karibia, karibia Okinyi.
Hivyo hivyo baridi.
Karibia Okinyi. Ni siku ambayo ndugu zetu.
Vijiko ngapi? Vijiko ngapi?
Unataka vijiko vingapi?
Nguvu zako.
23.
23.
Kadi ya uwezo wako.
Ulipiga pesa ngapi?
50.
No.
Masalam ya masalam.
Kunradhi. Hapo sawa. Tupo katika sherehe ya Eid al-Adha rafiki yangu. Leo hii nimekuuliza swali boga kabisa, ambapo timu ya Harambee Stars itakuwa inachuana na nani katika mechi ya kirafiki na yafaa tuwe kwenye tumepiga nini ama tumekaa chini kwenye
Tukaa chini kunja miguu.
Bwana.
sio?
Kunja nne hapo.
Tutamalizia hapo.
Tamalizia pale.
Hapo sasa.
Nice and lovely.
Unapiga X hivi.
Sasa kulikuwepo na mechi ambayo ilipigwa ya kirafiki Harambee Starlets wakicheza na Morocco.
Morocco.
Na mechi hiyo ikaishia kwa dhulma, naweza kusema ni dhulma. Harambee Starlets wakapigwa magoli 5-1 rafiki yangu.
Ndio, unajua ukweli ni kwamba timu ya Morocco ni timu ambayo ilianza kitambo kufanya yale maandalizi, na wale wachezaji wa timu Morocco wengi wao wanacheza soka ya kulipwa katika mataifa mengine ya ughaibuni. Kwa hivyo nafikiria kufungwa mabao 5-1 si lolote si chochote, kwa sababu hata juzi tulikuwa tunaona katika mechi ya Champions League mtu pia alikula mabao 5 hivyo hivyo, lakini haimaanishi kwamba labda hawakuwa wamejiandaa vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Kenya, kile timu ya Kenya ambayo ya kina dada ambao jinsi ambavyo walikuwa wamefanya ule uzoefu, alafu nafikiria kuna kitu ambacho wamejifunza kutokana na ile mechi.
Kila siku Rama tunasema tunajifunza, kuna cha kujifunza, kuna cha kujifunza. Kipi ambacho labda kinahitajika kufanyika ndiposa labda kanda hii ya Afrika Mashariki iweze hususan Kenya, taifa letu la Kenya, tuweze kuandikisha matokeo yanayoridhisha, na si kuridhisha tu, yanayoridhisha mashabiki, maanake mashabiki si wanataka matokeo bora.
Matokeo ndio. Kikubwa kwanza nadhani tuna wachezaji wenye tajriba ya juu, na ukiangalia kama hususan Harambee Starlets, unajua wachezaji wetu, kwanza swali ambalo tunafaa tunajiuliza ni kwamba tunaweka katika hali gani? Maanake ukiangalia katika Harambee Starlets pia ni idadi kubwa ya wao ambao wanacheza kule nje, katika nchi za Ouagadougou. Na ukiangalia kwa mfano nilikuwa nasikia kwamba hawajalipwa ile mapeni yao nini na nini. So vitu kama hivyo nadhani kwamba huwa zinavunja wachezaji nguvu. Lakini kuwa shirikisho itaweza kushughulikia mambo kama haya hususan sana sana kwa timu za taifa, maanake huu ni kama ni ugonjwa umeanzia katika vilabu, sasa umekuja umekita mpaka kwenye timu la taifa. Na kama unasikia wachezaji hawajalipwa allowance hivi na hivi, inakuwa ni tatizo kubwa sana. Maanake lazima tuwe professional kwa tunapoendesha mambo yetu ya soka. Na mimi najua katika timu ya Harambee Starlets tuna wachezaji ambao kwamba ni wa tajriba ya juu sana. Haimaanishi kwamba Morocco walikuwa katika hali nzuri sana. Maanake pia angalia maandalizi ya mechi hii ilikuwa hata wakufanya maandalizi ya muda mrefu sana vile. Kwa hivyo nadhani bado tuna mengi ya kufanya kama Kenya na Afrika Mashariki ya Kati.
Domi, unajua wanasema siku zote nimemsikia kaka Jose hapa pia akisema juzi kuna mtu alipigwa magoli 5 kwenye fainali ya Champions League.
Naam.
Lakini je, matokeo ambayo Kenya na Wakenya, mashabiki wa Kenya wanatarajia, ya? Si matokeo ya kupigwa kila siku. Ndio tunajua kwa soka kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna sare. Lakini nini hatufanyi right kwa timu za taifa?
I think ile kitu bado hatuja notice. Unapata pale kwa club kunakuwa na yule anajipenda.
Na hiyo ndio kitu inazidi kutumiza sana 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 sio sisi wa Kenya.
Ati yule anajipenda.
Hey, unapata tu yeye anajipenda tu, hii kitu ikitoka itumike hivi, anaona wacha nitulie nayo kwanza, nikipima pima, akipima atoboe hiyo atakula peke yake, ambapo sasa inaleta poor performance kwa pitch pale maplayer wakienda, unapata hawana morali ya kuplay. Wamecheza around 6 games, allowances hakuna, zile vitu wanatarajia hazifiki. Unapata sasa player hakui na morali ya kucheza, hata speed yake inarudi chini, na hiyo ndio kitu inatuumiza.
Hiyo ndio kitu Ayub.
Yeah.
Unajua hawa dada wetu hawa Harambee Starlets hawa wanajitayarisha kucheza katika mashindano ya CECAFA, si ndio?
Yeah.
Na pia watakuwa wanacheza na Gambia katika mashindano ya kufuzu kwa kombe la mataifa bingwa barani Afrika kwa kina dada. Na matokeo kama haya, friendlies kama hizi, tunahitaji friendlies nyingi ama tunahitaji marekebisho katika shirikisho na katika uongozi kama Rama Pasi Milioni alivyosema pamoja na Dominic hapa?
Kufikia sasa kwa wakati huu hatutahitaji hiyo mabadiliko kwa ofisi kwa saizi. Kwa hiyo saizi kama ni mimi coaches nitazidi tu kucheza hizi friendly kubwa kubwa ndio nione madhaifu iko wapi kwa timu yangu. Vile amepigwa 5 hiyo, mimi pia namshukuru huyo coach. Alienda kwa ile timu kubwa. Ujue shida yako iko wapi. Juu unajua ukicheza na hii timu Uganda ama hapa, hapo ni kama ni utani ile tu. Unajua game ya utani mtakazana tu hivyo hivyo ishe hivyo, muone mmeshinda 1-0, muone uko juu. Sasa kama saa hii kocha kuwe tena na hiyo mentality, aongezee hao wachezaji wake na wataperform tu vizuri. Mdogo mdogo tu.
Mdogo mdogo wataperform.
Yeah.
Paul, unakubaliana na Ayub?
Yes. Ndio.
Kwamba kupigwa magoli 5-1 ni kongole sana kwa coach kwa sababu itamsaidia kuweza kufahamu mapungufu ya timu ipo wapi.
Ndio, nakubaliana naye, lakini kwanza naweza sema wachezaji wetu wa Starlets mindset yao ama mentality ilikuwaje? Unajua unaweza enda kupatana na timu kubwa, kuna ile fear, ushaogopa, ushaingiza baridi, unasema hawa ni Morocco, hii ni timu kali. So mentality ya wachezaji wetu, is it that walikuwa prepared mentally vizuri ama walienda na uoga? Kwa sababu Ayub anasema ati wamezoea kucheza na Uganda, Tanzania, wanaenda wakijua hawa ni wenzetu, hawa ni rika zetu. So is it wakienda kucheza na hizo timu kubwa kama let's say sahii wapatane na Brazil ama Japan, is it watapigwa bado hiyo 5 kwa sababu ya uoga? Ama is it that preparation kwa kiwanja ilikuwa vizuri? Pia naweza sema motivation kwa wachezaji, pia hizo allowances kuna vile ina motivate mchezaji. So sijui kama wanalipwa vizuri ama hiyo allowance yao inafika on time, so that pia wakienda pale pitch si ati kuna kitu inawasumbua kiakili.
Bila shaka.
Yes.
Si ati kuna kitu inawasumbua kiakili. Na hapo hapo kwa Harambee Stars na mechi za kirafiki, Harambee Stars inacheza na Chad katika moja kati ya mechi za kirafiki ambazo zitakuwa zinaandaliwa hiyo kesho. Sawa sawa. Harambee Stars watakuwa wanacheza na Chad huko Morocco katika mechi zao mbili walizopangiwa. Kulikuwepo na utata sana kikosi ambacho kimekwenda Morocco. Unajua ni CHAN, wanajaribu kufanya maandalizi ya kushiriki CHAN, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao walibebwa kule hawashiriki mechi za nyumbani.
Kutengeza
Hii inakaa namna gani kwako Odendo?
Kwa kusema kweli, kitu ambacho tunaweza tukafanya, ijapo sisi hatuna uwezo, lakini tunaweza tukapeana tu baadhi jinsi tunavyofikiria na tunavyoona. Mjomba, tuanze kwa miundo msingi. Jambo la kwanza, jambo muhimu, maanake nikisema miundo msingi utakuja kupata kwamba wale wachezaji ambao wako hapa nchini, jambo la kwanza ujue kwamba wanajuana, wanaonana, wameingiana.
Kwa mfano mjomba, mimi unichukue tu ghafla bin fu, umenipeleka Europa, umenipeleka nchi fulani, mjomba, sijui ni huko mimi nakaa kama mgeni. Kuingia kwanza, Waswahili wasema kwamba kuku mgeni akosi kamba mguuni. Utakuja kuja kwamba huyu ni kuku mgeni. Ndio maana yake unaona timu kama Morocco, Tunisia nini wanacheza vizuri kwa sababu hawa wachezaji iwe wacheze nje wacheze ndani, hawategemei wachezaji kutoka nje. Alafu utakuja kupata kwamba wachezaji wa hapa nchini wanapujwa. Mjomba, mimi nakwambia ukweli. Sasa wanakuwa na ile ati ati vipi kupata nafasi katika kikosi cha Harambee Stars ni bahati nasibu. Waona? Mara nyingi hata unakuja kupata kwamba mkufunzi mwenyewe anashindwa nitachukua nani, apate hiyo nafasi ya kuchagua. Kuna wakufunzi nje huko wengi kibao ambao unataka fulani acheze fulani. Sasa kitu kama hicho kidogo inaleta dosari katika klabu yetu, inaleta dosari katika wachezaji. Sasa mimi ombi langu, na nilikuwa nikipiga dua mara nyingi mjomba, ingekuwa inawezekana wachezaji wanalelewa kutoka hapa, unajua kwamba mimi niko na first 11 yangu. Harambee Stars, angalia kila mara wakienda kucheza nje ama hapa utapata first 11 lazima ibadilike. Sasa sisi vipi tutafanya vizuri ili hali unaona vizuri sana ya kwamba hapa jamani hamna first 11? Hilo ndio swala kuu ambayo inafaa tujiulize.
Alafu kaka Jos, wengi walikuwa pia wanajiuliza mbona Benni McCarthy asingewabeba wale vijana walikuwa AFCON, wale under 20 walicheza AFCON na baadhi yao wanacheza katika ligi ya humu nchini.
Ligi nzuri sana.
Unajua Waswahili wanasema kwamba msiba wa kujitakia hauna kilio, na haya ndio mambo ambayo yanajitokeza wazi wazi. Mbali na kwamba Ben ambaye ni kocha ambaye anatoka Afrika Kusini na hajamaliza muda mrefu hapa, lakini naona kwamba ingekuwa bora akipatia hawa vijana ambao pia wanajiandaa kucheza michuano ya CHAN muda ili waweze kujuana zaidi, waweze kucheza pamoja. Lakini ile swala kwamba baadhi ya wachezaji ambao hawatashiriki katika michezo hiyo tena ndio wanapatiwa nafasi hiyo, ni kama kwenda kujitakia jina tu kwamba Kenya tulicheza na Chad tukatoka sare ama tukaifunga Chad bao moja, unaona. Lakini hapo mbele sasa, wakati yale mashindano yenyewe, unajua tukiingia katika yale mashindano yenyewe ambapo wale vijana ambao labda pengine wamewachwa hawajakwenda kule, tukienda katika hayo mashindano yenyewe timu ikishindwa, mnasema juzi juzi mbona tulishinda Chad, unaona. Kwa hivyo si kila mtu hapa Kenya anafuatilia masuala haya, pengine ni waandishi wa habari na wale ambao ni mashabiki wa kandanda ndio wanaweza kujua hasa kitu gani, kwamba labda baadhi ya wachezaji wamekwenda kule lakini hawatakuja kucheza katika CHAN. Kwa hivyo kule wanaweza wakafanya vizuri, ikirudi katika CHAN hapa tena TZ kule wanasema timu ikazingua, yani wasifanye vizuri.
Unafanya kibahua bahua.
Timu ikazingua. Haya, tukiachana na haya ya taifa, turegee hapa nchini ambapo kulikuwepo na mashindano ya kuwania kombe la Mozzart. Na tuliona teams zikizingua jinsi ambavyo unavyosema. Nairobi United ambao wamepandishwa daraja walicheza na Mara Sugar na wakaweza kuitandika Mara Sugar na kuweza kufuzu katika fainali. Watakuwa wanachuana na vijana wa Gor Mahia.
Kogalo serikali.
Serikali wenyewe. Hii ina maana kwamba ukiangalia mashindano haya ya Mozzart Bet ambayo yalizileta teams tofauti tofauti kutoka kila sehemu ya taifa la Kenya. Tulikuwa tunatarajia labda ni teams kubwa kubwa kina Tusker, kina FC Leopards, Gor Mahia ambao watazidi kuwa pale pale tu Rama. Lakini kwa sasa tunaona Nairobi United, Mara Sugar wanafika katika hatua za kustaajabisha sana.
Nadhani ni jambo la kawaida katika nyanja ya soka. Kwanza kabisa ndawapa kongole Nairobi United. Maana ni timu ambayo kwamba imejitambua na walipojua kwamba tunaweza. Na pia kocha wao Nicholas Muyoti ni kocha mbunifu sana. Na nadhani kuelekea katika fainali hii Gor Mahia ikiwa atambeza basi itakula kwake. Basi katika maana fainali itakuwa ngumu. Maana tayari Nairobi United kuna ile moyo ya kusema kwamba kumbe tunaweza tukapata chochote kitu katika mashindano haya. Kwa hivyo sasa wanakwenda wakiwa na nguvu nyingi sana.
Inabidi Gor Mahia awe makini sana, maanake nitarudia tena, ikiwa Gor Mahia atambeza Nairobi United basi itakuwa ngumu kwake.
Wakumbuka zamani nikushtawire kidogo, msimu uliopita Gor waling'atwa na timu moja kutoka kule sehemu za pwani, timu ambaye ni hafifu hafifu sana, walikuwa wanaiona kwamba sio timu ambayo inaweza, wakawang'ata Gor, ndio waliwatoa Gor. Sasa msimu huu Gor nadhani kwamba kwa makini wanajua waliopitia, wajua ukishaumwa na nyoka, ukishangatwa na nyoka, ukiona kamba tu hivi utaruka. Sema hii
Basi naona. Alafu kingine mjomba ni kwamba utaona kwamba Gor Mahia wao ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka humu nchini, na walikuwa wamedhani ama walikuwa wanatarajia kwamba msimu huu pia watachukua ule ubingwa, lakini tayari ule ubingwa uko ndani ya mdomo wa mamba, na ukiwa katika ndani ya mdomo wa mamba ukithubutu kuingiza mkono pale kwamba unataka kutoa ule ubingwa, basi utang'atwa.
ndio watachukua ubingwa. Kuitoa haina ng'atwa,
Kwa hivyo hilo pia napatia amesema kwamba ni fainali ambayo itakuwa ni fainali kali sana. Lakini wakati huo huo Gor Mahia, unajua timu ya Gor Mahia ni timu yenye mashabiki, na mashabiki wa timu ya Gor Mahia huwa wakati mwingine wakiamua wameamua. Kwa hivyo wachezaji wenyewe wanajua wamekosa ligi, kombe la ligi, Mozzart Bet wakikosa,
Mm.
Yaani wachezaji wenyewe wakiingia pale uwanjani wanajua kwamba tukikosa hapa basi itabidi labda kikosi fulani rasmi kiletwe hata kuwasindikiza wale wachezaji, maanake mashabiki hawatakubali.
Mm.
wanaweza kosa, si ajabu ni
Mm. Mashabiki hawatakubali.
Mashabiki hawatakubali.
Tuliona.
Unajua hizi timu za Gor Mahia na FC bwana ni timu ambazo mashabiki wana sauti sana. Huo ndio kweli wa mambo.
Katika siku za hivi karibuni, siku zijazo, tutakuwa tunaandaa kwa pamoja michuano ya CHAN, sio?
Naam.
Na ni afueni sana na Ayub na Paul kwamba mawaziri wote watatu wa mataifa yote matatu, Kenya, Uganda na Tanzania, wamethibitisha kwamba fainali hizo za CHAN zitafanyika na wamethibitisha kwamba watatoa visa, yani inaitwa pamoja visa, alafu pia kutakuwepo na ushuru ambao hautatozwa kwa baadhi ya vifaa ambavyo vitaweza kutumika. Wengi walikuwa na hali ya ati ati kwamba Kenya haiwezi kuandaa michuano hii, lakini baada ya maafisa wa uchunguzi wa CAF kufika Kenya wakathibitisha kwamba tunaweza kuandaa na tuko tayari sana kuweza kualika wageni katika mataifa haya matatu.
Naweza sema ni mweleko mzuri, na pia naweza sema serikali imejituma ku ensure that kila kitu iko shwari, na before hao officials wa CHAN waseme ati viwanja ziko sawa, kumaanisha wamefanya kila survey na kila kitu iko sawa. So pia naweza sema kongole kwa serikali yetu ku make sure that hii opportunity haijatutoka, kwa sababu kuna venye tutafaidika sisi kama Kenya.
Ayub, pamoja visa zitapeanwa, sio?
Yeah. Yeah.
Alafu kuna taxes ambazo zitatolewa kwa equipment ambazo zitakuwa. Wewe ungependa kuambia waziri wa michezo Bwana Salim Mvurya, kipi ambacho ungependa kiongezwe wakati tunaandaa michuano hii ya CHAN? Manake pamoja visa tumeona itatolewa, ushuru kwa baadhi ya vifaa itatolewa. Kipi kingine ambao wewe kwa niaba ya Wakenya na mafans wengine ungependa imfikie waziri?
Sasa sijui gani zitaongezwa na sijui gani zitaongezwa, lakini kwa maoni yangu
Si kuongezwa, hazitakuwepo.
Hazitakuwepo kabisa.
hazitakuwepo, hazitakuwepo kabisa.
Za
Kwa hivyo ni chance mzuri kwa Wanakenya wajitokeze waone mpira, tujaze viwanja zetu, tupee vijana wetu morale. Hiyo home support pia inakuwaga kitu mzuri kwa maplayers, akiona kiwanja imejaa ataperform. Ukiona hata Ivory Coast last year, uliona vile Drogba aliwasisimua wachezaji wao, ilibidi washinde juu ya home ground. Sasa itabidi sisi hapa Kenya pia tufanye hivyo hivyo, alafu tuone Waziri Mvurya, kuna zile vitu inafaa tutolee Atuondolee ndio tuone ball mzuri.
Hivi vitu Domi unafikiri ni nini?
Hizo vitu waziri anafaa ku work out ili mashabiki wa Kenya waende waone ball. Ni vitu kama napata tumeenda game, taxi ya gate iko juu, insecurity, hizo anafaa ku watch out. Ndio hata kama mimi kama fan nikienda game najua niko safe, sitasumbuliwa kwa gate, vitu kama hizo.
Mtu wangu, kula kitu. Kula kitu baba.
Eh?
Kula kitu.
Kula.
Hatari tena sana. Ni jambo la kufurahisha kaka Joe, sio?
Naam.
Kwamba kwa sasa tuna uhakika kwamba come August tunaandaa mashindano haya ya CHAN.
Yaani 100% kwa 100. Wanakuambia kwamba hapa sasa mbuzi haruki kamba, yaani tayari tumeshapatiwa nafasi ile, na jinsi ambavyo mawaziri wamekutana na wameamua kwamba itakuwa ni vema sana. Kwa mfano kama mechi, kuna timu fulani ambayo unaipenda, unataka kuvuka mpaka iwe ni Namanga moja kwa moja, usifika pale mpakani, sio unasumbuliwa sumbuliwa tena, unaonesha. Maanake kwa mfano siku hizi Kenya ukitaka kwenda Tanzania ni kitambulisho chako tu unahitaji. Kwa hivyo hii ndio fursa peke yake ambayo mataifa ya Afrika Mashariki na Kati, Kenya, Uganda na Tanzania wamepewa kuweza kuandaa mashindano yenye hadhi kama haya. Kwa hivyo nasema kusema kwamba ni kongole kwa serikali zote za mataifa yote matatu kwa kuweza kufanya kile ambacho Wakenya wamekuwa wakitarajia kwa muda mrefu. Mara nyingi tumekuwa tukicheza mechi za nyumbani nje, tunaambiwa tunaenda kucheza mechi ya nyumbani, lakini ni Afrika Kusini, ilikuwa inavunja moyo sana. Lakini hivi sasa nafikiria tuna viwanja tajika.
Ilikuwa inavunja moyo sana. Hii ni Dunda Dunda rafiki yangu, na leo ikiwa ni siku ya Eid Ul Adha ambapo Waislamu wanasherehekea siku ya Ibrahima kuweza kuwa na imani kubwa sana kwa Mungu wake. Alikuwa amtoe kafara mwanaye, lakini Mungu akampatia. Leo tunasherehekea, unaona ndio wageni wetu hapa wanatuletea baadhi ya bidhaa, baadhi ya yale ambayo wako nayo maksudi tuweze kusherehekea pamoja na wao. Wavinya bana, hujatuambia hii nini?
Bidhaa lazima nafikiria ni minofu.
Hujatuambia nini hii? Ni minofu hii.
Sheikh, hebu mjomba tuwakilishe.
Mjomba, hebu njoo hapa, hebu njoo hapa tuangalie angalie hapa hii.
Mjomba tuwakilishe tu. Angalia angalia pale mjomba, sio lazima unawe. Angalia angalia kuna nini hapa?
Mama yangu.
Aha.
Baba nakwambia kwamba hii ni baba na kwenye nyama.
Wallahi nyama.
Noma hii.
Mimi siamini, lazima nipige jicho bana.
Sasa mjomba, nilikwambia sisi kama Waislamu, sisi kama Waislamu leo hii kila mtu ni Muislamu.
We.
Kumbuka hiyo kauli. Ile kauli ni muhimu.
Mbona hamna kitu jomba, unasema nyama iko?
Samahani, hii baba ya kufunga hii nyama hii hizi isije ikaingia ndani.
Aha.
Unajua inapenda kudoea doea yani.
Aha. Qatar Charity hiyo baba.
Na bila shaka tuko na wageni wetu hapa kutoka Qatar.
Kweli. Huyo mbuzi huyo. Huyo mbuzi. Bonge.
Unawaona hapa, nitawapatia microphone waweze kujitambulisha. Karibu sana. Nianze na nani? Karibu, ladies first.
Ladies first.
Karibu sana. Ehe.
Good afternoon. My name is Fatuma Hassan Ahmed. I'm working with Qatar Charity, Head of Social Protection Department. Sijui tunatumia Kiswahili ama Kizungu ama twachanganya zote.
Ni kama pilau imechanganywa kila kitu pale.
Changanya zote.
Haya, asanteni sana. Here is my colleague.
Habari za mchana bado ni asubuhi za Dunda Dunda.
Dunda dunda.
Dunda Dunda.
Asante.
Kwa majina anaitwa Dr. John Momanyi. I'm the head of partnerships for Qatar Charity Kenya office. Thank you.
Naitwa Wavinya Musa na tutarudi baada ya muda mchache ili tuwaelezee zaidi kuhusu siku ya leo ya Eid ul Adha.
Bila shaka.
Asanteni.
Haya, Wavinya, tupeleke basi kwenye break.
Haya, twende katika break alafu tarudi kwa sherehe sasa.
Karibuni, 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 karibuni sinia, karibuni sinia hapa.